Watu wengi huwa wanachanganya dunia na ulimwengu. Hivi ni vitu viwili tofauti, ila vina uhusiano wa karibu kwa mbali. Dunia ni hili tufe ambalo tunaishi juu yake, namaanisha tunaishi kwa nje. Nyumba, barabara, mimea, wanyama kwa pamoja viko juu ya uso wa dunia na sio ndani ya dunia. Ndani ya dunia kuna miamba, maji, volkeno na madini mbalimbali. Sehemu kubwa ya uso wa dunia ni maji, yaani 71%, na sehemu ndogo iliyobaki ndio nchi kavu, ambapo ndio kuna mabara kama vile Afrika, Ulaya, Amerika, Asia. Hiyo ndio sehemu ndogo sana ya dunia, yaani ndio sawa na 29%. Kwa sehemu kubwa ya uso wa dunia ni bahari, yaani maji, imezungukwa na maji, na sehemu ndogo ndio ardhi. Sasa hiyo ndio dunia. Ulimwengu ni mfumo wa uendeshaji wa mambo duniani. Mfano wa ulimwengu ni kama vile mtu unataka kusafiri kutoka hapa kwenda nchi nyingine. Kuna utaratibu ambao utaufuata ili uweze kupata kibali cha wewe kutoka hapa na kwenda kwenye ile nchi ambayo unataka kwenda. Huo ndio ulimwengu. Yaani kwa sababu tayari kuna mipaka ya wewe kuvuka sehemu moja kwenda nyingine. Kuna utaratibu unatakiwa ufuate ndio upate kibali. Biashara pia, kwa mfano, ukitaka kufanya biashara kuna taratibu za biashara inabidi uzifuate. Ukitaka kufanya biashara na nchi fulani kuna taratibu utakaozifuate. Huo ndio ulimwengu, namna mambo yanavyoendeshwa huku duniani, ule utaratibu unavyofuata, huo ndio ulimwengu. Sasa changamoto ya ulimwengu ni kama ifuatavyo. Hizi sheria zote ninazokutajia, nyingine zinahitaji fedha, kwamba lazima utoe hela. Lakini sasa tukirudi, tofauti ya ulimwengu na dunia ni kama ifuatavyo. Kwenye swala la dunia, ile dunia kama tunavyoliona lile tufe halina mipaka. Unaamua kutembea tu kutoka hapa unaenda sehemu nyingine, lipo tu, mavyakula yapo, unakula tu, haina shida. Hiyo ndio dunia. Yaani dunia ipo kama dunia, haina mipaka, haikuwekwa na mipaka. Sasa binadamu ndo alileta huo mfumo wa kuweka mipaka. Hapa pataitwa Tanzania, hapa pataitwa Kenya, hii ni Afrika, Ulaya and West and wherever. Sasa baada ya kuweka mifumo hiyo ambayo nakutia majina, hapo ndipo shida ikaja na masuala ya pesa yakaja.